Maamuzi magumu lazima tuyafanye hapa Zanzibar, lazima tuyafanye Tanganyika. Swali la kwanza ambalo tunahitaji kuliuliza hapa Zanzibar na tutaliuliza na tumeliuliza Tanganyika ni hili: kwa Zanzibar ni nani na chama gani wanaoweza kuishinda CCM? Nani? Sasa huyo ambaye anaweza kuishinda CCM Zanzibar, lazima sisi wa bara tumuunge mkono. Na msije mkatufikiria vinginevyo. Na sisi tunaona na dunia inaona na Mwenyezi Mungu anaona. Mtu pekee na chama pekee chenye uwezo wa kuishinda CCM Zanzibar, kiongozi wa Wazanzibari, ni Maalim Seif. Ni Maalim Seif. Kujifanya vinginevyo ni kujidanganya mbele ya watu na mbele ya Mungu, na hiyo dhambi sisi hatuwezi tukaifanya. Kwa zaidi ya miaka 35, miaka 35, Maalim Seif amekuwa ndio sauti kuu ya taifa la Zanzibar. Angalau kwa miaka 35 amesimama yeye na wenzake kutetea Zanzibar. Amekuwa consistent, hajawahi kubadilisha msimamo. Alianza alikuwa kijana, leo ni mzee, lakini msimamo wake juu ya Zanzibar haujatetereka. Sasa huyo ndiye mtu ambaye anaweza kuishinda CCM Zanzibar, na huyo ndiye mtu ambaye sisi Chadema tutamuunga mkono, yeye na wenzake. Swali la pili ambalo lazima tujiulize na tupate jibu lake, jibu sahihi ni je, kwa upande wa Tanzania bara, kwa upande wa Tanganyika, nani na chama gani kinaweza kuishinda CCM? Ni nani? Sasa kama ni hivyo, basi nyie Wazanzibari na viongozi wenu mtuunge mkono.